Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Karibuni tena katika masaa mengine ambayo Mungu ameruhusu tuweze kuendelea na kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na tauni na moto wa ushupavu wa dini. Leo tumefika sehemu ya 4 ambalo ni somo la 214 linalosema tauni na moto wa ushupavu wa dini, sehemu ya 4. Jana ulikuwa nami, leo uko nami tena Mwinjilisti Kadebuye katika kichwa hicho hicho cha tauni na moto wa ushupavu wa dini sehemu ya 4, kwamba wakati watu wanahangaika hawajui waende wapi, SDA imeasi na kwenye matengenezo nako kuna shida na tauni na ushupavu wa dini usioeleweka, watu wanabaki katikati, hawajui waende wapi, waende matengenezo au waende wabaki SDA. Lakini kwa huruma zake Mungu, naomba tufuatane hatua kwa hatua tunapojifunza masomo haya hadi tutakapomaliza kipande cha mwisho. Utakuwa umeelewa ni namna gani unaweza kusimama katika matengenezo ya kweli ambayo ushupavu wa dini hautakuathiri, ambayo ushupavu wa dini hautakuwa sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi uko nami Mwinjilisti Kadebuye, na kabla hatujaenda mbali, nikusihi tupige magoti tuombe tunapoendelea. Asante Mungu wetu mtakatifu Yehova, uliyetutunza tangia mwanzo wa maisha yetu hadi siku ya leo tena. Tunaomba utusamee tulipojikwaa hata katika dhambi, lakini tunaomba uwe nasi katika masaa haya tunapokwenda kufungua mioyo yetu na fahamu zetu kujifunza. Tunaomba uwe pamoja nasi kwa njia ya Roho yako Mtakatifu. Mungu wetu usituache, ili utufungulie masikio yetu ya ndani tuweze kuelewa somo hili katika uhalisia wa kimbingu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Naam, tauni na moto wa ushupavu wa dini sehemu ya 4. Fungu la maandiko matakatifu linatoka katika kitabu kile kile cha Matukio ya Siku za Mwisho, nalo linasema wengi watasimama katika mimbari zetu wakiwa na mwenge wa unabii wa uongo mikononi mwao uliowashwa kutoka katika mwenge wa kuzimu wa Shetani.
Last Day Event, ukurasa wa 179. Kitabu ni hicho cha Matukio Siku za Mwisho, ukurasa wa 179. Naam, upembuzi yakinifu unaendelea. Mwandishi ukiwa naye Mchungaji Paulo anasema wakati watu fulani wanapokuwa wamefanya makosa au wameamini katika makosa, wanakemewa kwa hayo. Ni vema tukihakikisha kwamba hatutoi faraja bila hekima kwao, na hivyo kuwaongoza kufikiri kwamba walitendewa isivyo haki. Naam, kwamba mtu ametenda makosa, lakini anavyoadhibiwa kuhusiana na makosa yake, mwache awajibike ili ajifunze na awe mnyenyekevu. Kama tukifanya hivyo, basi tunakuwa washiriki katika uovu wao na pia tutawajibika kwa kutotubu kwao. Naam, na bado wengi anasema, na bado wengine watatetea mafundisho yao ya uongo hadi mwisho bila kujali ni jinsi gani ushahidi zaidi au ukweli unatolewa kinyume chake. Angalia Testimonies for the Church Volume 2, Shuhuda kwa Kanisa, hiyo gombo la pili, ukurasa wa 232. Naam, kutokana na hayo, ni namna gani wanaweza kuamshwa kabla hawajachelewa kuokolewa? Swali la msingi hilo, kwamba kabla hawajachelewa kuokolewa, namna gani wanaweza kuamshwa? Watu waliokwenda mbali katika ushupavu wa dini wakakemewa, je, namna gani unaweza kuwasaidia kabla hawajachelewa? Mjumbe wa Mungu anasema katika kitabu hiki ni cha Wakorintho wa kwanza 3 fungu la 12 hadi la 15. Paulo kwa Wakorintho anasema, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo, anasema dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa anasema yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu anasema aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara. Anasema ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Wathesalonike wa kwanza 3:12 hadi 15. Baadhi wanaweza kuamshwa katika dakika ya mwisho kabisa, kiasi kwamba ilikuwa inawezekana kwao kuokolewa na wataponyoka, naam, kama kwa moto, mafundisho yao ya uongo na hali kadhalika wakati wote, na pesa zilizotumika katika kuwaimarisha zitachomwa na ukweli unaoweka wazi kuwa miti tu, majani na manyasi. Paulo anaendelea anasema, Paulo anaongea juu ya wale wanaoleta katika msingi miti na majani na manyasi. Hii inawakilisha wale wanaoleta ndani kitu kama ukweli ambacho sio ukweli, hata mambo yao wanayodhania na waliounda. Kama roho hizi zinaokolewa, anasema itakuwa kama kwa moto, kwa sababu kwa dhamiri zao wenyewe walifikiria kuwa walikuwa wanafanya katika ushirikiano pamoja na neno. Watakuwa tu kama kinga kilichonyakuliwa kutoka katika tanuru. Evangelism ukurasa wa 213 hadi 214.
Mjumbe wa Mungu anaeleza hayo. Wengi wameinuka na ushupavu wa dini mbalimbali. Wengi wamekwenda mbali katika siku hizi za mwisho. Wengine wanakuja na theolojia mpya, wanasema Yesu alifufuka anasema Yesu alikufa siku ya Jumatano. Huo ni ushupavu wa dini moja kwa moja. Kaa chini, chunguza, jifunze. Ikiwa maandiko yote yanakuambia siku ya maandalio, je, Sabato ni Alhamisi? Hilo ni swali na utapata jibu. Lakini ni namna gani watu wa Mungu wanatakiwa kujaribu na kuleta watu wenye ushupavu wa dini kutoka katika ushupavu wao wa dini? Ni kwa namna gani sasa watu wa Mungu anasema wanatakiwa kujaribu na kuleta watu wenye ushupavu wa dini kutoka katika ushupavu wao wa dini? Neno la Mungu linasema, wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukua, anasema mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili. Yuda 22:23, unaweza ukaangalia hapo. Je, mtu anaweza kuwa huru kabisa kutoka katika kila chembe ya ushupavu wa dini mara tu wanapokuwa wamehusika katika huo? Jibu ni ndio. Lakini ni wakati gani ambapo wangekuwa huru kabisa kutoka katika ushupavu wa dini? Je, ni wakati gani? Mjumbe wa Mungu anasema katika barua yake ya 87, anasema fikra zinaweza kuwekwa huru tu kutoka katika makosa wakati kila uzi unapokatwa ambao unayafunga katika uongo, ambao unayafunga katika uongo wa adui. Manuscript Releases Volume 7 ukurasa wa 189. Lakini pia barua ya 87 ya Februari 25 ya mwaka 1905, mjumbe wa Mungu anasema hilo, nitarudia, anasema fikra zinaweza kuwekwa huru tu kutoka katika makosa wakati kila uzi unapokatwa ambao unayafunga katika uongo wa adui. Kila uzi wa ushupavu wa dini unatakiwa kukatwa kabla mtu yeyote hajawa huru kabisa kutoka katika mvuto wake mbaya. Hakutakiwi kuwepo na kiungo kimoja kinachoachwa ambacho kinafunga, anasema kinatufunga sisi kwa nadharia moja ya ushupavu wa dini, yaani yote inatakiwa kutupiliwa mbali na kuondolewa kutoka kwetu kabla hatujaweza kuwa huru kabisa kutoka katika kifungo chake. Hii inawezekana tu kwa njia ya nguvu ya Yesu na neema na kuangaziwa na Roho wake Mtakatifu. Lakini Mungu atukuzwe kwamba inawezekana kuwa huru kabisa kutoka katika ushupavu wa dini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mchungaji wa Kipentekoste, mchungaji katika Anglican, wachungaji katika SDA, wachungaji katika matengenezo pia, ambao kwa namna moja au nyingine mmekwenda katika ushupavu wa mafundisho mbalimbali, mmekwenda katika mafundisho ambayo wanadiliki wengine kusema Yesu alikufa siku ya Jumatano, wengine wanadiliki kukumbatia Utatu Mtakatifu, wengine wanadiliki kukumbatia ndoa za mitala, sijui kula meza na watoto wadogo, meza ya Bwana, sijui. Yote ni ushupavu wa dini, lakini neno la tumaini lipo ya kwamba bado kuna nafasi ya kuwa huru tena Kutoka katika kila kamba ya ushupavu wa dini. Ni saa yako, hata wewe uliye mshiriki wa kawaida unayeshikilia mafundisho ambayo hayana msingi katika Biblia. Ni saa yako ya kurejea nyumbani na kutoka katika vifungo vyote na kumrudia Kristo tena. Bwana Yesu asifiwe, kwamba uwezekano huo upo tena, bado hujachelewa, ni wakati wako sasa. Tuliza akili yako, jifunze moja baada ya lingine, mfuate Kristo katika kweli zote. Je, ni namna gani juu ya wale ambao kwa mafanikio wameng'oa tauni ya moto wa ushupavu wa dini? Anasema wanatakiwa kufanya nini? Mungu anaeleza kwamba pindi unapokuwa huru kabisa kutoka katika ushupavu wa dini, unatakiwa kufanya kazi kubadilisha mvuto wako wa nyuma wakati ukiwa ungali ndani yake. Angalia Testimonies for the Church Volume 1, Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa wa 312 hadi 313. Pia wale ambao wamepata kuhusishwa katika ushupavu wa dini na wamekuwa huru kutoka ndani yake, wanatakiwa kufanya kazi katika kuwafikia wengine ambao wamenaswa katika ushupavu wa dini ule ule, yaani hata wale ambao umewaongoza ndani yake. Anasema hutakiwi kuwaacha wakiwa mateka ukitegemea kwamba watatoka kama wewe ulivyofanya bila kujaribu kuwasaidia kuwa huru. Anasema kusema kweli, ushuhuda wako wa kuamka kwa ukweli na kuvunja nila kutoka katika ushupavu wa dini utakuwa na nguvu kubwa zaidi katika kuwaweka huru wengine kutoka katika mnyororo wa ushupavu wa dini kuliko ushuhuda wa mtu yeyote. Kuliko ushuhuda wa mtu yeyote tu ambaye mwanzoni hakupata kuhusishwa. Naam, Mungu kwa rehema yake kuu na hekima ya juu kukuweka huru kutoka katika moto. Anasema anaweka wajibu juu ya mabega yako kufanya kazi katika kuwanyakua wengine kabla hawajachomwa kabisa. Naam, kwa kweli kuna vita. Anasema kuna vita vikali visivyokoma na bila usingizi, vikiendelea kwa ajili ya kutawala fikra zetu, na yeyote anayekataa kujifunza na kuimarisha fikra zao na neno la Mungu, yaani Biblia na roho ya unabii, anasema atapotoshwa kirahisi. Tunatakiwa kuvaa silaha zote za Mungu kila wakati wa siku na moyo uliotakaswa, ulimi ambao unaendana pamoja na mapenzi ya Mungu. Lakini kuna njia yoyote, anasema lakini kuna njia yoyote zaidi ambayo tunaweza kujilinda wenyewe ili tusije tukaongozwa katika ushupavu wa dini? Hilo ni swali. Je, kuna njia yoyote? Jibu ni ndio. Lakini Tito 2:1 anasema, lakini wewe nena mambo yapasayo, mafundisho yenye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nena maneno yapasayo na mafundisho yenye uzima, mafundisho yaliyo katika Biblia na roho ya unabii, mafundisho sahihi kutoka kwa Mungu. Hiyo ni njia ambayo katika hekima ya kibinadamu tuliyo nayo tunaweza kujiongoza mbali na ushupavu wa dini. Sio fundisho umelisikia leo limetoka kwenye kinywa cha mchungaji fulani au katika mtu fulani, nawe unalibeba tu unakwenda kulipresenti. Tafadhali soma tena na tena, chukua mafundisho yanayoeleweka, wafikishie watu.
Moja ya ushupavu wa dini tuliona jana kwamba ni kuchunguza chunguza mafundisho, yaani wanakuwa wanatafuta tafuta mafundisho mapya siku baada ya siku, ambayo kimsingi ni mafundisho yasiyokuwa na msingi katika Biblia wala roho ya unabii. Badala yake amesikia fulani amesema, naye analibeba ili kujionyesha kwamba naye ana kitu kipya. Tafadhali, tafadhali. Anasema, lakini wewe nena maneno yapasayo, mafundisho yenye uzima. Tito 2 fungu la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kunena tu mambo ambayo yanatakiwa, mambo ambayo yanakuwa na mafundisho yenye uzima, sio yasiyo ya uzima. Pia hatutakiwi kukubali kila fundisho ambalo tunakuja kulijua bila kwanza kulipima. Pima mafundisho yote unayokutana nayo kabla ya kuyakubali. Wapenzi, Yohana 1 sura ya 4 fungu la kwanza anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Yohana wa kwanza sura ya 4 fungu la kwanza. Naam. Kristo anawaambia watu wake kuwa wakaguaji wa matunda, yaani kuchunguza matunda. Angalia Mathayo 7 fungu la 15 hadi la 20. Kristo anaeleza hayo. Na kuhusiana na mafundisho ya uongo, tunatakiwa kuchunguza matunda ya ujumbe unaokuja kwetu ili kuona ni aina gani ya matunda yanayozaliwa na wafuasi wake, yaani kama ni mazuri au ni mabaya. Kwa maneno mengine, tunatakiwa kujaribu na kupima roho ili kuona kama zinatoka kwa Mungu au kwa adui. Naam, mjumbe wa Mungu katika hekima aliyopewa na Mungu anasema, badala ya kukamata kila tafsiri mpya ya Biblia na ya kufikirika, ng'ang'ania ujumbe. Hebu usiruhusu mvuto, anasema hebu usiruhusu mvuto wa aina yoyote kukuathiri. Naam, lakini tafuta kuendeleza tabia ambayo inaendana, ni ya upole na ya kufundishika na bado iliyotulia na ya uchangamfu. Bwana Yesu asifiwe. Na pamoja na hii, anasema na pamoja na hii yote uwe na kiasi na kukesha katika maombi. Tembea katika njia kamili. Hebu ukweli mtakatifu wa juu ambao unadai uweze, anasema unadai uweze daima kuinua tabia yako, tukikusafisha na kukutakasa. Anasema ujumbe huo na ukweli huo ukikusafisha na kukutakasa na ukikamilisha kwa ajili ya nyua za mbinguni. Wale wanaojifunza katika shule ya Kristo lazima waonyeshe kwamba sio wanazuoni wasiotoa shukrani. Naam, hebu neema inayotakasa ya nguvu ya Mungu ilainishe na kushinda asili yako yote. Unatakiwa kuwa yule ambaye unawataka wengine wawe. Bwana Yesu asifiwe. Kristo aliomba kuhusiana na mitume wake. Anasema, najiweka wakfu mwenyewe ili na hao watakaswe. Bwana Yesu asifiwe. Leta katika maisha yako utauwa, utu wa Kikristo, heshima. Anasema heshima sisi kwa sisi, ambayo unataka iaksiwe kwa wale ambao wanapokea ukweli kupitia jitihada zako.
Ni mjumbe wa Mungu katika kitabu cha Review and Herald Mei 29 ya mwaka 1888, gombo la pili, ukurasa wa 216, safu ya kwanza. Amenena hayo. Badala ya kushika kila tafsiri mpya na ya kufikirika, tunatakiwa kuwa watu wa vita na kutoruhusu kila mvuto kutuathiri sisi. Hatutakiwi kukimbia kwa kasi na ujumbe wowote. Tunatakiwa kukaa chini na kwa kujifunza kwa uangalifu mkubwa na maombi, anasema kutafuta kujua kama ni ujumbe wa kweli au la. Yaani, na hasa kuamua kutokana na uzito wa ushuhuda unaoungana mkono. Naam, kama ujumbe ni wa kweli, tunawaongoza wale wanaofuata kuendeleza tabia ya haki ambazo zinamwakilisha Kristo na Baba yake. Yaani hivyo kuzaa matunda kama neema hizi. Anasema kama neema hizi hazionekani, basi ni ujumbe wa uongo na ushupavu wa dini ambao unatakiwa kuepukwa. Kituo. Hebu Mungu katika hekima yake tukufu na awasaidie watu wake wa kweli katika utawanyiko kuhesabu, anasema kukesha kiasi cha kutosha kuona ushupavu wa dini kati yetu. Hebu na atupatie hekima na nguvu kuamka tukiwa tumeungana kama kitu kimoja na kufunga mioyo yetu na milango ya mamlaka ya nyumbani dhidi ya Ibilisi na mafundisho yake yote ya hadaa. Sasa tutakuwa tunachunguza na kuweka wazi baadhi ya mafundisho tofauti ya ushupavu wa dini na michakato inayoonekana ndani ya mchakato wetu katika utawanyiko na makosa ya nyumbani leo. Naam, tunaendelea ndugu mtazamaji, katika somo hili inaonekana kuwepo wengi katika matabaka yetu ambao wanayumbishwa kutoka ushupavu wa dini mmoja hadi mwingine. Lakini ni kwa nini? Hilo ni swali la msingi sana. Kwa nini kuna maumivu katika utawanyiko ambao kwa bidii wanakimbilia kila ushupavu wa dini na mafundisho ya kimakosa ambayo yanavuma kuwaelekea? Mjumbe wa Mungu anatoa majibu, anasema watu wetu wanahitaji kufahamu sababu za imani yetu na uzoefu wa mapito yetu. Naam, ni namna gani inasikitisha kwamba wengi sana kati yao wanaweka tumaini kamili pasipo mpaka kwa watu wanaoleta nadharia ambazo zinaegemea katika kung'oa uzoefu wetu uliopita na kuondoa nyayo zetu za samani, nyayo zetu za dhamani. Hal kadhalika wale ambao wanaweza kwa urahisi kuongozwa na roho wa uongo wanaonyesha kwamba wamekuwa wanafuata nahodha mwingine kwa wakati fulani, yaani kadri ambavyo hawawezi kuona kwamba wameenda mbali kutoka katika imani au kwamba hawajengi juu ya msingi wa kweli. Mjumbe wa Mungu anapomalizia aya hii anasema tunahitaji kuwasihi wote kuweka, anasema kuweka miwani yao ya kiroho, kuwa na macho yao yakiwa yamepakwa mafuta kusudi waweze kuona kwa wazi na kupambanua nguzo za kweli za imani. Kisha watajua kwamba msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Wenye muhuri hii Bwana wajua walio wake.
Tito ni katika Timotheo wa pili sura ya 2 fungu la 19. Tunahitaji kuamsha ushahidi wa zamani wa imani ambayo ulitolewa kwanza kwa watakatifu. Kila fundisho linaloweza kupokelewa la kufikirika na kudanganya litaletwa na watu ambao wanadhani kwamba katika hekima yao ndogo na hekima ya kidunia wana ukweli. Selected Messages Volume 2 ukurasa ni wa 25. Hivyo sababu kwa nini baadhi wanaongozwa kirahisi kutoka ushupavu mmoja wa dini hadi mwingine ni kwa sababu wamekuwa wanafuata nahodha mwingine. Na ni aina, anasema, na ni aina ngapi za mafundisho ya hadaa yatahimizwa kwa watu wetu katika utawanyiko? Swali la msingi mjumbe wa Mungu anauliza, anasema kila fundisho linaloweza kupokelewa la kufikirika na kudanganya litahamasishwa na watu wanaodhani kwamba wana ukweli. Ni namna gani basi sisi wenyewe tunaweza kujilinda wenyewe tusije kuongozwa katika ushupavu wa dini? Naomba ukae vizuri hapo tuweze kujifunza. Anasema ni namna gani basi sisi wenyewe tunaweza, mimi na wewe tunaweza kujilinda wenyewe tusije kuongozwa katika ushupavu wa dini, na tukasema kwamba tupo katika matengenezo, kumbe tupo katika ushupavu wa dini. Naomba ukae vizuri uweze kujifunza. Kumbuka Tito 2 fungu la kwanza kwamba unene maneno ya kweli tu na sio maneno ya uongo wala maneno ya kuchukua chukua katika midomo ya watu. Alieleza kwamba lazima tuongee tu yale ambayo ni mafundisho yenye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 7:15 hadi 20 unaweza ukasoma pia. Hueleza kwamba tunatakiwa kuwa wachunguzi wa matunda na sio tu kukubali kila kitu kwa thamani ya nje. Yohana wa kwanza sura ya 4 fungu la kwanza hueleza kwamba tunatakiwa kupima na kujaribu roho ikiwa ni za Mungu au za shetani. Na Isaya 8 fungu la 20 hueleza kwamba tunatakiwa kupima kila fundisho kwa kutumia sheria au Biblia na ushuhuda wa roho ya unabii. Na kama halifikii, anasema halifikii kipimo hiki, basi hakuna nuru ndani yake, sio fundisho la kufuata. Badala ya kurukia rukia, anasema badala ya kurukia rukia kila tafsiri mpya ya kufikirika ya Biblia, ng'ang'ania ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kila mvuto usikuathiri, lakini tafuta kuendeleza tabia ambayo ni sanjali ya upole, ya kufundishika na bado imara na ya uchangamfu. Na pamoja na hii yote uwe na bidii na kukesha kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tembea katika njia ya ukamilifu. Hebu ukweli wa juu mtakatifu unaodai uinue daima tabia yako, ukifanya safi na kutakasa na kukufanya tayari kwa ajili ya nyua za mbinguni. Wanaojifunza katika shule ya Kristo wanatakiwa kuonyesha kwamba kuonyesha nini? Kuonyesha kwamba wao kwamba sio wasomi wasioshukuru. Hebu neema na hiyo itakasa, anasema hebu neema inayotakasa ya Mungu ikutie nguvu kukulainisha na kushinda hali yako yote ya asili, hali yako yote ya kibinadamu, hali yako yote tunasema hali ya kacha, hali yako ya kitamaduni. Kwa mfano, Kuna watu wanazaliwa wanasema jamii yetu sisi ni wakorofi sana. Kwa mfano jamii ya Wakuria kwamba sisi tuna hasira sana, lakini hebu neno la Mungu na likutakase na kukuweka sawa kutoka katika asili yako, hali yako yote ya asili. Kwa mfano watu wamekwenda mbali sana, wachungaji wamekwenda mbali wakifundisha mafundisho ambayo hakuna nuru ndani yake. Saa imefika ni kuyapima na kuchunguza kwamba kuna matunda ndani yake au la. Je, ni roho ya Mungu au ya shetani, na kuchukua maamuzi pamoja na Kristo. Kwa hiyo hatutakiwi kurukia lukia kila tafsiri mpya na ya kufikirika ambayo inaletwa kama ukweli, lakini kung'ang'ania ujumbe wa malaika watatu na kutoruhusu kila mvuto utuathiri sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na bado kama tukishikilia nadharia yoyote ya ushupavu wa dini au mafundisho ya uongo, yaani hata katika sehemu ndogo, tunafanya kwa dhahiri nini? Tunachokifanya ni hiki. Mjumbe wa Mungu anasema kwa njia ya mafundisho ya uongo shetani anapata mwanya na kusisimua fikra za watu, akiwasababisha kushikilia nadharia ambazo hazina msingi katika ukweli. Watu kwa ujasiri hufundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ni kwa njia ya nadharia za uongo na mapokeo ndipo shetani hupata nguvu zake juu ya fikra za binadamu. Evangelism ukurasa wa 589. Hata kama tukiamini kiasi kidogo tu cha mafundisho ya ushupavu wa dini, hii tu inatosha. It is enough. Anasema inatosha kumpatia shetani mwanya katika fikra zetu ambao utamruhusu kuleta nadharia nyingine na nyingine na nyingine na kujaribu na kutuhadaa. Hivyo kama tukiendelea kushikilia hata nadharia ndogo ya ushupavu wa dini au mafundisho ya uongo, tunampatia shetani mwanya katika fikra zetu ambazo anaweza kuzitumia kutusisimua na kututawala. Kwa hiyo kama huhitaji, anasema kwa hiyo kama huhitaji shetani kukutawala, basi unatakiwa kutupilia mbali kila kitu ambacho kinaelekea kwenye au ni cha ushupavu wa dini. Unatakiwa kukiacha. Ni lazima tusimame tu na kikamilifu juu ya msingi wa ukweli safi usiotiwa unajisi, kweli tukufu ambazo Mungu katika hekima yake tukufu aliwapatia waasisi wa Waadventista. Alitoa nuru nyingi kuhusiana na ubatizo, nuru nyingi kuhusiana na mfumo wa kanisa, nuru nyingi kuhusiana na misingi ya imani, nuru nyingi na kuhusiana na uongozi, nuru nyingi kuhusiana na ujumbe wa malaika watatu. Hayo ndio tunatakiwa kusimama kwayo katika Biblia na roho ya unabii. Anasema hii ndiyo njia pekee ambayo tunaweza kumkwepa shetani asipate mwanya katika fikra zetu. Ndiyo maana katika somo hili tutakuwa tunaweka wazi baadhi ya nadharia za ushupavu wa dini ambazo zinafurika kwa watu wa kweli wa Mungu katika utawanyiko leo. Fuatiliana nami somo baada ya somo, tutafunua nadharia za ushupavu wa dini. Hapo mwanzo tulikufunulia kuhusiana na namna gani utamtambua mshupavu wa dini na ushupavu wa dini wake. Tukakupa vigezo 14 kama mjumbe wa Mungu alivyovitoa. Lakini hapo mbele tutakufunulia nadharia kwa jina lake ambalo ni ushupavu wa dini na wanaozitetea. Kuna kanuni 14, angalia sehemu ya kwanza, ambazo kila moja anaweza Akazitumia kupima fundisho lolote ili kubaini kama linaweza kuwa la ushupavu wa dini au la. Pia ni muhimu kukumbuka kwamba mafundisho yote ya ushupavu wa dini, bila kujali ni makubwa au ni madogo kiasi gani, yote hudai kuwa na utetezi uliojengwa juu ya Biblia au roho ya unabii kituo, na hivyo basi hudai kwamba Mungu anaunga mkono imani zao. Na bado kama uchunguzi wa makini ukifanyika, imani nyingi za ushupavu wa dini hukutikana kuwa zimejengwa juu ya fungu moja au mawili au rejea kutoka katika roho ya unabii ambazo zimepotoshwa kwenda mbali katika maana kwa kuchanganya kufikiria kwa mwanadamu ndani. Hivyo msingi wake hauwezi kuimarishwa thabiti juu ya neno la Mungu au roho ya unabii, lakini juu ya ile inayodhaniwa kuwa hekima ya wanadamu, ambayo ni upumbavu machoni pa Mungu, lakini bado inadaiwa kuwa ni mapenzi ya Mungu kwamba watu waamini na kufuata hayo mafundisho. Pia ni muhimu zingatia kwamba sio ushupavu wote wa dini umekomaa kiasi cha kutosha. Sehemu kubwa ni mdogo, anasema sehemu kubwa ni ndogo tu, ikionekana kuwa nadharia isiyo na maana au imani ambayo inashikiliwa na kutetewa mara moja moja kwa kipindi. Hivyo sehemu kubwa ya ushupavu wa dini huonekana mdogo na usio na maana, na wengi wameuchukua katika fikra zao wakidhani kwamba ni ukweli wakati sio. Kwa hiyo tunapoanza kujadili baadhi ya ushupavu wa dini tofauti ndani ya matabaka yetu katika utawanyiko leo, katika matengenezo, naam, na unasoma juu ya nadharia ambayo umeikubali kama ukweli, anasema tafadhali usiache kusoma, lakini soma kwa uangalifu zaidi na vuta usikivu wa pekee kwa kile ambacho kinaelezwa na mnenaji. Hasa hasa, hebu Roho wa Mungu akuguse kwa ukweli na mruhusu kung'oa mafundisho yote ya uongo na kimakosa na imani kutoka katika fikra zako mpaka kila uzi umekatwa, kusudi upate kuwa huru kabisa ndani ya Yesu na utukufu katika ukweli wake safi usionajisika. Katika kuangalia kwenye uwanja mpana wa ushupavu wa dini leo, maeneo makuu manne yanaonekana ambayo mafundisho mengi ya ushupavu wa dini yanaweza kufaa ndani yake. Eneo la kwanza ni katika matengenezo ya afya. Naam, reformation of the health. Eneo la pili ni katika matengenezo ya mavazi. How do you dress? Unavaa nini? Unavaa kwa namna gani? Na eneo la tatu ni katika mafundisho ya imani. Na eneo la nne ni maisha ya mtu binafsi. Tunachunguza kila eneo. Tutachunguza kila eneo kama nilivyokuambia. Naam. Kuzidi katika ushupavu wa dini na mafundisho kwenye matengenezo ya afya. Karibu ndugu mtazamaji, tunapoanza kuchambua eneo hili la afya, endelea kuwa nami. Endelea kuwa nami tuweze kuona watu wamesimamaje katika kipande hiki cha afya. Anasema matengenezo ya afya ni muhimu sana kuyajua na kuyatendea kazi. Ni sehemu ya ujumbe wa malaika watatu kituo. Kwa hiyo kama ufuati matengenezo ya afya, hapo uhubiri tena au hautoi tena ujumbe wa malaika watatu. Anasema kama tu mkono ulivyo sehemu ya mwili. Angalia Counsels on Diet and Food ukurasa wa 74 Hadi 75 kwamba mashauri juu ya milo na chakula katika ukurasa huo wa 74 na 75. Kama tukivunja sehemu yoyote ya sheria 8 za afya, yaani hewa safi, mwanga wa jua, kiasi, mapumziko, mazoezi, lishe safi, kutumia maji au kunywa maji vizuri na kuyatumia katika mpangilio wake, kuamini katika nguvu za kimungu. Hizo ndio kanuni 8 za afya. Kama ukivunja moja katika hizo, na hiyo utaipata katika Ministry of Healing ukurasa wa 127, huduma ya matibabu ukurasa wa 127. Basi tunatenda dhambi kama tutavunja sehemu moja au kanuni moja katika hizo. Angalia Counsels on Health ukurasa wa 40, mashauri juu ya afya ukurasa wa 40. Pia kama tukikataa matengenezo ya afya, basi tunamkataa Mungu. Mungu alitoa nuru juu ya matengenezo ya afya, na wale ambao walikataa walimkataa Mungu. Special Testimony Series B namba 6 ukurasa wa 31. Lakini pia katika Review and Herald April 14 mwaka 1903 Volume 4 ukurasa wa 511 safu ya kwanza, mjumbe wa Mungu ameeleza hayo. Lakini pia tunaambiwa kwamba matengenezo ya afya sio ujumbe wa mwisho wa rehema uokoao leo. Hayatakiwi kuchukua nafasi ya ujumbe wa mamlaka no ujumbe wa malaika watatu, lakini yamepangwa kuandaa watu kukubali kwa ukamilifu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni kwa sababu you are what you eat. Kile unachokula ndivyo ulivyo wewe. Kwa hiyo akili yako itakapokuwa njema kutokana na unavyokula, unaandaliwa kuuelewa ujumbe wa malaika watatu na kupokea mvua za masika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni katika Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 559. Vyote viwili, Biblia na roho ya unabii, hutuelekeza kufuata sheria ya afya ya kiasi katika mambo yote kisheria. Wagalatia 5:23, Petro wa pili 1 fungu la 6, Adventist Home ukurasa wa 258 na ule wa 309. Lakini kitabu kinaitwa Counsels on Health ukurasa wa 65. Pia tunaambiwa kwamba hatima yetu ya milele hutegemea hasa mazoea ya kiasi. Mazoea ya kiasi kwamba unajizuia usile nyama, unajizuia usinywe pombe, unajizuia usivute sigara. Hatima yetu ya umilele pia inategemea hasa mazoea ya kiasi. Testimonies for the Church Volume 3 ukurasa wa 489, yaani hasa kuhusiana na afya. Testimonies for the Church Volume 3 ukurasa wa 486 hadi 87. Basi ni vyakula gani visivyo halali kisheria ambavyo Mungu ameweka vizuizi vya wazi juu ya watu wake kutovila? Tunapoendelea kujadili swali hilo zuri liloulizwa hapo mwisho, tafadhali endelea kuwa nami. Anasema jambo la kwanza, hakuna nyama ya wanyama najisi, hasa nguruwe, inatakiwa kamwe kuwa sehemu ya lishe yetu. Nitarudia tena, vyakula ambavyo Mungu kwa waziwazi ameweka kizuizi, anasema hakuna nyama ya wanyama najisi, yaani hasa nguruwe, inatakiwa kuwa sehemu ya lishe yetu. Angalia Warumi, no ni Walawi 11 fungu la 4 hadi la 44, lakini pia Walawi 20 fungu la 25, Kumbukumbu la Torati 14 fungu la 3 hadi la 19. Lakini pia nyama ya viumbe safi kama nyama ya ng'ombe, samaki, mnyama mchafu na kadhalika vinatakiwa kuepukwa kwa sababu ya maradhi. Angalia Counsels on Diet and Food ukurasa wa 383 Na ukurasa wa 388, ukurasa wa 389 na ule wa mwisho wa 401. Review and Herald, Mei 27, 1902, Volume 4, ukurasa wa 415, safu ya kwanza. Jumbe wa Mungu anafunua hilo kwamba lakini pia nyama ya viumbe safi kama nyama ya ng'ombe, samaki na mnyama mchafu na kadhalika vinatakiwa kuepukwa kwa sababu ya maradhi. Kituo. Jambo la pili, hakuna jibini ya aina yoyote inayotakiwa kuwa katika matumbo yetu. Testimonies for the Church Volume 2 ukurasa wa 68. Jambo la tatu, hakuna mafuta ya wanyama au damu ya aina yoyote inatakiwa kuwa katika lishe yetu. Walawi 7:23. Testimonies for the Church Volume 2 ukurasa wa 61. Hakuna. Jambo la nne anasema hakuna chai, kahawa, pombe, tumbaku au aina nyingine yoyote ya dawa za usingizi inatakiwa kuwa katika lishe yetu. Counsels on Diet and Food ukurasa wa 421 na ule wa 425, lakini pia Testimony for the Church Volume 3 ukurasa wa 221. Anasema kuna vitu vingine katika chakula ambavyo tunashauriwa kwamba ingekuwa vema kama tukiviepuka, kama vile maziwa na vinavyotokana na maziwa, viungo vinavyowasha na kadhalika. Angalia Counsels on Diet and Food ukurasa wa 236, ukurasa wa 230, no, ukurasa wa 236, ukurasa wa 330, ukurasa wa 339, ukurasa wa 356 na ukurasa wa 359 katika kitabu hicho hicho, na ukurasa wake wa 365 hadi 66 na ukurasa wa 384 hadi 85. Neno la mjumbe wa Mungu katika hekima aliyojaliwa linasema hivyo. Lakini pia katika Counsels on Health ukurasa wa 478 na ukurasa wa 495, lakini pia katika kitabu kinaitwa Healthy Living ukurasa wa 93, katika Ministry of Healing ukurasa wa 325, Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 366 hadi 367 na Volume 7 ukurasa wa 134 hadi 135. Lakini ndugu zangu mnaonitazama, tunashauriwa wazi kutoka kwa Mungu mwenyewe kwamba vitu vilivyopo juu havitakiwi kabisa kuwa katika lishe yetu. Lakini baadhi ya watu hawaridhiki na orodha iliyopo juu, wanaongeza yale wanayoyapendelea wao wenyewe katika orodha ya Mungu na kutamka kwamba kama watu wa Mungu hawatafuata pia vyakula hivi vingine vilivyoongezwa katika orodha, basi hawawezi kuwa watu wa Mungu wanaofanya matengenezo ya afya na hawawezi kuokolewa. Usiongeze neno juu ya neno la Mungu. Anasema kwa kutetea msimamo wao uliozidi katika matengenezo ya afya, wamefanya mawazo yao kuwa kipimo cha wokovu bila kauli iliyo wazi ya Bwana Mungu. Asema kuyatetea. Anasema wameenda mbali kuliko kile ambacho Mungu mwenyewe katika hekima yake tukufu amechagua kuorodhesha kama cha muhimu kwa ajili ya watu wake kuepuka, na wamekuwa washupavu wa dini. Tukiwa na hili katika fikra, tunapinga dhidi ya kufuata ushupavu wa dini uliozidi katika matengenezo ya afya ambayo yanatetewa kama suala la uokovu katika matabaka ya makanisa yetu ya nyumbani katika utawanyiko leo. Ushupavu wa dini husema, unasemaje? Anasema ushupavu wa dini husema hivi: Mungu hawataki watu wake Kutumia mafuta yoyote yaliyokamuliwa kihuria katika lishe yao. Mafuta yoyote katika lishe yetu, yaani hasa mafuta ya zaituni, yaani lazima yapatikane kwa kula vyakula ambavyo yanapatikana. Kiasi kikubwa cha mafuta huria. Yaani hakuna shahamu iliyoyeyushwa katika joto la kawaida na inayouliwa kutotumiwa. Angalia Counsels on Diet and Food ukurasa wa 83 na wa 85 na wa 204 na ukurasa wa 200 pia na ukurasa wa 124. Lakini yaliyokamuliwa au mafuta yaliyotolewa ambayo ni ya anasema ambayo ni ya majimaji katika joto la kawaida, sio sehemu ya lishe ya afya, na bado ni utetezi wa ushupavu wa dini kwamba Mungu huwataka wote walio wawakilishi wake kuondoa mafuta yote huria kutoka katika lishe yake. Biblia hutetea matumizi ya mafuta yaliyokamuliwa kutoka kwenye zaituni katika kuoka mkate. Angalia Kutoka 29 fungu la 2 na fungu la 23, lakini pia Walawi 2 fungu la 2, lakini na lile fungu la 5 la Walawi 2 hiyo hiyo na fungu la 7, lakini pia Walawi 7 fungu la 12, lakini Hesabu 6 fungu la 15 na Ezekieli 16 fungu la 13. Yote yanatetea kutumia mafuta ya zeituni yaliyokamuliwa katika kuoka mikate. Anasema hueleza kwamba inaruhusiwa kula unga, asali na mafuta yaliyochanganywa pamoja. Anasema katika Wafalme wa Kwanza 17 fungu la 12 hadi la 16 tunakuta Eliya ambaye alikuwa mojawapo ya wajumbe wa Mungu akimwelekeza mwanamke kumpikia keki kutoka katika unga uliochanganywa na mafuta. Kisha anaahidi kwamba Mungu angeendelea kutoa unga na mafuta. Kwa hiyo mbaraka wa Mungu ulikuwa juu ya unga na mafuta yaliyokamuriwa kutoka katika zeituni kwa ajili ya watu wake kusaidia wakati wa kipindi cha njaa. Kwa yakini ulaji wa mafuta nje ya tende haujakatazwa na Mungu, lakini umebarikiwa na Mungu wakati unapofanywa kwa kiasi. Kwa kweli Dada White hata anataja kwamba wakati mafuta yaliyokamuliwa kutoka katika zeituni yanapoliwa husaidia kuondoa kuvimbiwa na kutuliza matumbo yaliyoharibika na kuchafuka. Angalia katika kitabu kinaitwa Counsels on Diet and Food ukurasa wa 349, lakini pia Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 298. Jambo lingine la kusikitisha na la kutafakari ni kwamba ushupavu wa dini husema Mungu huhitaji wale wanaotaka kubadilishwa kwenda mbinguni bila kuonja umauti wakiwa sehemu ya 144,000 kula matunda tu na nafaka, lakini sio mboga na karanga. Shupavu wa dini husema hivyo. Hii imejengwa juu ya utengaji huu huu mmoja kutoka katika nyingi ya shuhuda zinazojihusisha na lishe kwa ajili ya watu wa kweli. Naam, nafaka na matunda yaliyoandaliwa pasipo mafuta kabisa na katika hali ya asili kadri inavyowezekana inatakiwa kuwa vyakula kwenye meza za wote wanaodai kuwa wanajiandaa Kubadilishwa kwenda mbinguni. Counsels on Diet and Food, ukurasa wa 314. Wakati nyingi ya shuhuda zingine hueleza kwamba nafaka, matunda, karanga na mboga hufanyiza lishe iliyochaguliwa kwa ajili yetu na muumbaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Vyakula hivi vikiwa vimeandaliwa katika hali halisi na ya asili kadri inavyowezekana, vina afya zaidi na kujenga mwili. Anasema huleta nguvu, uwezo wa kustahimili na nguvu ya akili. Counsels on Diet and Food ukurasa wa 81. Pia angalia Counsels on Diet and Food ukurasa wa 310, ukurasa wa 329, ukurasa wa 363 na ukurasa wa 443. Lakini pia katika Child Guidance ukurasa wa 380, ukurasa wa 384 pia unaeleza. Lakini pia katika Education ukurasa wa 204, katika Ministry of Healing ukurasa wa 295 hadi 296 na ukurasa wa 316 hadi 317. Kitabu kingine kinachoeleza jambo hilo ni Testimony Study on Diet and Food ukurasa wa 98. Lishe iliyochaguliwa kwa ajili yetu na muumbaji wetu ni matunda, karanga, nafaka na mboga. Anasema zilikuwa sehemu ya lishe ya awali kabla ya kuanguka. Angalia Confrontation ukurasa wa 10, lakini pia Review and Herald February 24, 1874 Volume 1 ukurasa wake ni wa 139, safu ya kwanza inaeleza hayo. Lakini kwa kutenga ushuhuda mmoja na kufanya upingane na uzito wa ushuhuda wa shuhuda zingine, anasema hutoa imani ya ushupavu wa dini zilizozidi. Kuna njia moja tu kwenda mbinguni, sio mbili. Kuna mfumo mmoja tu kamili kwa ajili yetu kuiga, sio miwili. Hakuna njia rahisi zaidi ya kupita kwa wale wasiotaka kuwa sehemu ya 144,000 kuliko kwa wale wanaofanya hivyo. Naam, anasema kuna njia moja tu na wale 144,000 na hal kadhalika watakatifu wengine wote watakaoingia mbinguni watafuata njia ile ile. Kwa hiyo hakuna njia nyingine tofauti iliyotajwa na lishe kwa ajili ya 144,000 kufuata dhidi ya wale wanaokufa kabla. Anasema dhidi ya wale wanaokufa katika Bwana. Jambo lingine ambalo ushupavu wa dini unasema kwamba Mungu hawataki watu wake kutumia chumvi yoyote zaidi katika lishe zao, mbali na ile chumvi ya asili inayopatikana katika vyakula. Kadri ambavyo kiasi cha ziada cha chumvi kilivyo na madhara kwa afya, bado ni ushupavu wa dini kutetea kwamba Mungu hataki watu wake kutumia chumvi ya ziada. Kristo alieleza kwamba chumvi ya ziada ni nzuri wala sio mbaya. Angalia Marko 9 fungu la 50. Zaidi tunashauriwa kwa wazi kwamba anasema huwa natumia kiasi cha chumvi na daima ninakuwa nayo. Huyu ni mjumbe wa Mungu anaeleza, huwa natumia kiasi cha chumvi na daima ninakuwa nayo kwa sababu kutokana na nuru niliyopewa na Mungu, kiungo hiki pamoja na kuwa chenye kudhuru kwa dhahiri ni muhimu katika damu. Kwa nini? Na kwa sababu ya hii sijui, lakini nawapatieni maelezo kama niliyopewa. Hiyo ni katika Counsels on Diet and Food ukurasa wa 344, mjumbe wa Mungu anasema hivyo. Angalia pia katika Sermon and Talk ukurasa volume 1 ukurasa wa 11, katika Counsels on Health ukurasa wa 120 anaeleza hivyo. Jambo lingine Ambalo ushupavu husema. Anasema Mungu hawataki watu wake kutumia sukari yoyote iliyotengenezwa kiwandani katika lishe yao. Kuna sukari bora zaidi. Anasema kuna sukari bora zaidi ya asili kutumia katika lishe yetu zaidi kuliko sukari iliyotengenezwa. Lakini bado ni ushupavu wa dini kutetea kwamba Mungu anataka sukari yoyote. Anasema anataka sukari yote ya mezani kuondolewa kutoka katika lishe. Kuzidi msimamo. Anasema kuzidi msimamo huku kumejengwa juu ya kunukuu visivyo ushuhuda ufuatao. Ushuhuda unasema, anasema na kutokana na nuru niliyopewa, sukari wakati ikitumiwa kwa kiasi kikubwa ina madhara zaidi kuliko nyama. Counsels on Diet and Food, ukurasa wa 328. Kwa hiyo sukari katika kiasi kikubwa ina madhara kwa mwili, anasema kwa miili yetu. Lakini Mungu kupitia Dada White kamwe hakushutumu kiasi cha wastani cha sukari mezani. Kusema kweli, Dada White hata alitumia kiasi katika lishe yake. Angalia Counsels on Diet and Food ukurasa wa 311 na ukurasa wa 330. Kabla sijaenda mbali, naomba niseme kitu hiki ya kwamba sukari za viwandani ni hakika ni mbaya na unatakiwa kuachana nazo mchana mchana. Zina madhara mengi ambayo yanatokana na sukari za viwandani, hata kuua seli nyeupe za damu. The white blood cell zinapunguzwa nguvu zake, ambao ni askari wa Mungu ambao ni askari wa mwili, na mwili unabaki dhaifu bila kuwa na ulinzi. Kwa hiyo sukari ya kiwandani tafadhali acha. Ukiweza tumia asali, itakuwa ni bora kwako. Lakini kwa ushauri pia unaweza ukatumia sukari guu kwa kiasi. Jambo lingine la kutafakari ambalo ushupavu wa dini husema, Mungu anasema, wanasema Mungu hawataki watu wake kutumia asali katika lishe zao. Sukari inaitwa matapishi ya nyuki na matokeo ya mnyama. Hiyo ni asali. Kwamba Mungu hawataki watu wake kutumia asali katika lishe zao. Hiyo ni jambo lingine ambalo ushupavu wa dini unasema kwamba sukari inaitwa matapishi ya nyuki, au asali hiyo ya nyuki inaitwa matapishi ya nyuki na matokeo ya mnyama. Biblia hueleza kwamba asali ni nzuri kama ikiwa kwa kiasi. Mithali 24 fungu la 13 na Mithali hiyo 25 fungu la 16 na la 27. Zaidi Kristo aliila katika Isaya 7 fungu la 14 hadi la 15, Luka 24:41 hadi 43. Yohana Mbatizaji aliila katika Mathayo 3 fungu la 4. Na Mungu hata alibariki uzalishaji wa latil 7,000 za asali kwa moja ya shule zinazojitegemea ambazo Ellen White alianzisha kule Australia. Angalia Selected Messages Volume 1 ukurasa wa 102. Kwa hiyo asali inaweza kutumiwa kwenye lishe kwa wastani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine la kutafakari ambalo ushupavu wa dini husema, anasema Mungu anawataka watu wake kuishi tu kwa vyakula vibichi, lakini kusiwe na kitu kilichopikwa. Hii imejengwa katika kutenga ushuhuda mmoja ufuatao kutoka katika shuhuda nyingine zote juu ya somo hili kwa mausia na mfano.
Ifanye wazi kwamba chakula ambacho Mungu alimpatia Adam katika hali yake kabla ya kuanguka ni chema zaidi kwa matumizi ya mwanadamu kadri anavyotafuta kurejeza hali ya kutokuwa na dhambi. Naam, hiyo ni mjumbe wa Mungu anaeleza katika Testimonies for the Church Volume 7 ukurasa wa 135. Watetezi hawa hujenga tafakari zao juu ya wazo tu kwamba Adam na Eva hawakupika chakula chao, kwa hiyo walikuwa wakikila kingari kibichi. Kwa hiyo hata watu wa Mungu leo hawapaswi kula chakula chochote kilichopikwa kama wanatafuta kurejeza ile hali ya kutokuwa na dhambi ya Adam na Eva walivyokuwa nayo. Lakini katika hilo ukumbuke kwamba tulikofika dunia imeharibika. Chakula kinalimwa na sumu ambazo utakapozila zikiwa mbichi zinaweza kukua hapo hapo pia. Chakula kinalimwa na mbolea. Dunia imeharibika, hakuna namna tena. Wengi wanahitaji kuandaa vyakula vyao kwa urahisi zaidi na kula vyakula vibichi zaidi kama inawezekana kuliko vyakula vinavyopikwa. Amina. Lakini kutetea msimamo uliozidi kipimo kwamba watu wa Mungu wote lazima wale vyakula vyao vikiwa vibichi au hata 80% vibichi au 60% vibichi na kadhalika ni ushupavu wa dini. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu sio watu wote wanaoweza kuishi kwa kula chakula kile kile. Angalia Testimonies for the Church Volume 2 ukurasa wa 254, lakini pia Counsels on Diet and Food ukurasa wa 198. Lakini ni kushauri ukiwa unaweza kula vyakula vibichi, kula sana, maana vitakuimarisha. Lakini usilichukue hilo kwamba ukila vyakula vilivyopikwa hautakwenda mbinguni. Huo utakuwa ni ushupavu wa dini mchana mchana. Hivyo anasema hakuna lishe moja iliyokwisha pangwa inayoweza kufanywa kiwango ambacho watu wote wa Mungu wanaweza kuishi. Naam, kama Mungu angewataka watu wake kuepuka vyakula vyote vilivyopikwa, basi kwa nini aseme kwamba mkate uliookwa ni chakula kikuu kizuri katika lishe yetu? Angalia Walawi 26 fungu la 26, pia Zaburi 155 na Zaburi 105 fungu la 16, lakini Ezekieli 4 fungu la 16, Ezekieli 5 fungu la 16, Ezekieli 14 fungu la 13. Counsels on Diet and Food ukurasa wa 315. Pia tunashauriwa kuoka au kuchemsha maharage. Angalia Counsels on Diet and Food ukurasa wa 323. Na viazi vitamu, angalia Counsels on Diet and Food ukurasa wa 323. Na kuweka katika makopo matunda yaliyopikwa, Counsels on Diet and Food ukurasa wa 335. Hivyo vyakula vilivyopikwa katika lishe ya watu wa Mungu sio kwamba havimfurahishi Mungu. Anasema ni lishe ipi iliyochaguliwa na Mungu kwa ajili ya watu wake? Matunda, karanga, nafaka na mboga. Hilo ndilo neno la Mungu, na tunaweza kusimama kwa usalama juu ya neno hilo na kulitetea mbali na kwa upana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuhusiana na kiasi gani cha mboga tunatakiwa kuwa nacho katika lishe yetu, au matunda kiasi gani tunahitaji, au kiasi gani cha vyakula vibichi au vyakula vilivyopikwa tunahitaji na kadhalika. Maswali haya yote Mungu amemwachia kila mtu kuamua mwenyewe akiwa amesimamia mfumo wake mwenyewe wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo wengine wanaamini kwamba wana kiwango kizuri zaidi kuliko kile ambacho Mungu amekieleza kwa wazi na kuanza kutetea mambo binafsi wanayopendelea kana kwamba ni mapenzi ya Mungu, basi tunapinga dhidi ya ushupavu wao wa dini mchana mchana. Jambo lingine la kutafakari la mwisho ambalo ni ushupavu wa dini husema Mungu hataki mtu yeyote aliye wake kuwa na milo zaidi ya miwili katika kipindi cha saa 24. Chini ya mazingira, mjumbe wa Mungu anasema kitu hapa kwamba chini ya mazingira ya kawaida milo bora na mizito kwa siku inatosha kwa watu wengi. Nitarudia tena. Anasema chini ya mazingira ya kawaida milo bora na mizito kwa siku inatosha kwa watu wengi kuliko karibu masaa 5 yanayohitajika wakati kila mlo. Kati ya kila mlo. Chini ya mazingira ya kawaida milo miwili na mizito kwa siku inatosha kwa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usikilize tena, nasema chini ya mazingira ya kawaida, under the normal environment, milo miwili bora na mizito kwa siku inatosha kwa watu wengi kuliko karibu masaa 5 siku, kuliko karibu masaa 5 yanayohitajika kati ya mlo na mlo. Angalia Counsels on Diet and Food ukurasa wa 173. Lakini Mungu hamshutumu mtu yeyote anayechagua kuwa na mlo wa tatu, hasa kama anafanya kazi ngumu kimwili. Shuhuda zifuatazo zinatoa baadhi ya miongozo. Anasema mazoea ya kula milo miwili tu kwa siku kwa jumla imekutikana kuwa ya manufaa kwa afya, lakini bado anasema chini ya mazingira fulani watu wanaweza kuhitaji mlo wa tatu. Hii ingekuwa hata hivyo kama ikichukuliwa iwe nyepesi na ya chakula kinachoyeyushwa kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Chakula cha aina moja na matunda au kahawa ya nafaka ni vyakula vinavyofaa zaidi kwa mlo wa jioni. Ministry of Healing ukurasa wa 321. Anasema sithubutu kusema kwako au kwa mtu yeyote yule unatakiwa kula milo miwili tu kwa siku, lakini ninasema kwamba chakula kingi hakitakiwi kuwekwa tumboni kwa wakati mmoja, kwa sababu hii inapofanyika tumbo halina nafasi ya kufanya kazi yake sawasawa. Kwa baadhi, milo mitatu kwa siku ni bora zaidi kuliko miwili. Kwa miaka 30 nimekuwa nakula milo miwili tu kwa siku na sijapata kula katikati ya milo. Ninajua kwa upande wangu kwamba milo miwili inaweza kupangiliwa vema kiasi cha kufaa kikamilifu na bado hakuna anayeweza kufanya mazoea yake kuwa kipimo kwa wengine. Anasema ni katika kitabu chake kinaitwa This Day with God ukurasa wa 340. Anasema kama mlo wa tatu ukiweza kuliwa tena unatakiwa kuwa rahisi na masaa kadhaa kabla ya kwenda kitandani. Counsels on Diet and Food ukurasa wa 158. Ndugu unayetazama, Bwana Yesu asifiwe tena. Basi hapo ni mwisho katika somo hili la leo, na tutaendelea kesho na kuchambua mambo makuu, na tutakuletea theolojia na nadharia ambazo watu wamejitengenezea wenyewe katika kufundisha ushupavu wa dini. Penda kuhitimisha, katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalumu, ujumbe maalumu wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani, basi utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja. Jamani, katikati ya vilio vinavyochanganya vya mafundisho, SDA imeasi moja kwa moja, na matengenezo nayo kuna shida na kusumbuka. Watu wanafundisha Yesu alikufa Jumatano, watu wanafundisha kuoa wawe wengi, kuoa wanawake wengi ni halali. Watu wanafundisha kula meza moja na watoto. Watu wanafundisha mambo mengi ambayo ni kinyume na Biblia na roho ya unabii. Sasa katikati ya shida hizo zote, Mungu anainua nuru tena. Ujumbe unatolewa tena wa matumaini. Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazwaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu wa mwisho. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Basi sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa kama kipofu katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujaletwa, haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Katika kitabu kinaitwa Evangelism ukurasa wa 230, mjumbe wa Mungu anaeleza hayo. Basi kazi yetu sasa ni kuwaamsha watu kama wanawali wote 10 walivyosinzia, ikasikika sauti nje ya watakatifu 144,000 ikisema, amkeni, amkeni. Basi kazi yetu sasa ni kuwaamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote wameshuka chini na nguvu kuu ili kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Na hata sasa hivi unavyousikia ni hiari yako kuukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hiari. Zitakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka ya giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa wa 441 ya Disemba 23 mwaka 1889. Sasa kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache tu. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu basi, hapa kuna kitabu ulichokiona mwanzo hadi siku ya leo tena. Kinauzwa, kinaitwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista. Naam, kinauzwa shilingi 5,000 tu kwa rejareja na 2,500 kama utachukua kwa jumla zaidi ya nakala 20, yani kuanzia nakala 21 hapo na kuendelea. Ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Naam, kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50 aliyokuwa kati yao, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika kutoka Waadventista wa Sabato na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi tu, kwani viongozi wa General Conference waliamua tangu mwanzo na waliazimu mioyoni mwao kula meza moja pamoja na shetani Kula meza moja pamoja na upapa wa Kiroma. Ukweli wote na uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Basi soma kitabu hiki tafadhali ili upate shauri. Lakini kwa wewe mwenye simu unaweza ukatumia ukaingia katika tovuti yetu, utavipata vitabu vyote huko www.reformedremnant11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio cha malaika Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu tafadhali, hitaji la vitabu, vipeperushi, ubatizo au una shida yoyote, tafadhali namba zinazopita kwenye skrini yako ni namba za mchungaji. Unaweza ukapiga simu saa yoyote nawe utahudumiwa popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania, hata Ulaya. Naam, alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kulima kwa ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9 fungu la 10. Ikiwa umeguswa na ujumbe, basi tafadhali, ujumbe wa kilio kikuu, ujumbe wa mashujaa hodari, ujumbe wa watendakazi wa mwisho wa saa 11 kama wanavyoripotiwa na Mathayo. Basi ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR, namba ya akaunti inapita kwenye skrini yako, lakini nitazitaja kwa faida yako wewe unaitumia redio. Namba ya akaunti ya CRDB Benki ni 01 50 72 43 74 700. Mitandao mingine Vodacom ni 0788 0758, hiyo ni Vodacom 0758 438 735. Airtel ni 0789 164 774. Tigo ni 0717 064 774. Basi ulikuwa nami Mwinjilisti Kadebuye, tukutane tena kesho tunapoendelea na mafundisho haya juu ya ushupavu wa dini. Lakini pia ulikuwa naye Mchungaji Paul katika uandaaji. Tupige magoti tunapoomba. Naam, tunakushukuru Mungu wetu uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote. Asante kwa masaa haya tena umetuongoza kujifunza neno lako. Tunaomba utusamehe tulipojikwaa hata katika dhambi, hata katika maneno yetu. Tunaomba uwe nasi ukitulinda na kutuongoza na kutuandaa kwa ajili ya ufalme unaokuja hivi karibuni. Kwa ajili ya ufalme wako wa mbinguni, tusaidie nasi tukawe miongoni mwa washindi. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.